Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mimi nakuita rais wa umbea. Lakini pia kuna makamo, kuna nani, kuna wengi wengi, sijui kina michambo nini na nini. Kitu gani ambacho kinakukera Instagram kwa wambea ukikiangalia unaona do this something is bad?
Wanaongea vitu ambavyo havina ukweli. Alafu kingine wanakurupuka. No, hapana, si kwamba nawasema vibaya, lakini kila mtu anaangalia engo yake. Wale pia wana watu wao ambao wao wanawapigania, wanawapenda. Sikatai, lakini waangalie katika umbea. Ukishajiita mbea, basi angalia kwenye ukweli. Kama ukiona huyu mtu siwezi engo yake siwezi kumzungumzia, basi wakae kimya. Mimi mbona kuna wengine siwazungumzie. Hata nione story yao hii inapita hapo imetrend, siwezi kugusa kumzungumzia. Wewe ushakuona mimi nimemzungumzia Hamisa? Wewe ushawahi kumuona mimi nishamzungumzia sijui nani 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 hao wengine? Siwezi kukaa kuzungumzia, nitazungumzia wale watu ambao najua hawa watu wangu, hawa ikienda imeenda. Umeelewa? Kwa hiyo wasiwaaminishe watu vitu ambavyo havina ukweli. Na mimi naamini katika wale, mfano akimwongelea Diamond, si kwamba wampendi Diamond, wanafurahia comment na Diamond ndio anawapa challenge ya wao kupata matangazo mengi. Bila kumposti Diamond account zao zisingekuwa kubwa. Tuseme ukweli. Bila kumposti Zari nani account zao zisingekuwa kubwa na matangazo hao na waposti wasingeyapata. Twende mbele turudi nyuma. WCB ndio kila kitu. Watamgusa Diamond. Ukimgusa Wema lazima utamzungumzia Diamond. Zari Diamond, Tanasha Diamond, Hamisa Diamond, sijui nani Diamond. Huwezi kumzungumzia takataka nyingine yoyote. WCB. Brandi kubwa Afrika, maana Tanzania pia tutakuwa tunaionea. Umeelewa vizuri? Tuanzie kwenye music, tuje kwenye drama, tuje kwenye maisha ya kawaida. Hakuna mtu anayeipata WCB. Angalia trending ambazo zinapita zote. Diamond atoke tu hapa saizi aka comment kwa Wema. Kikopa tu aweke. Sigumzo wiki nzima watu wanatafutana.
Nyimbo hazitolewi.
Nyimbo hazitolewi, watu story ni moja tu. We angalia ujio wa Tiffah tu, mtoto mdogo malaika wa Mungu kaja juzi tu hapa. Story. Na nyinyi na imani waandishi wa habari mmefurahi, hamtamani hata Tiffah aondoke, aendelee kubaki, matukio yazidi kuwa mengi. Umeelewa vizuri? Alhamdulillah. This is WCB bwana.
Lakini Juma, stories zimekuwa nyingi bana, waandishi walishindwa kuongea na
Na yule ni nani? Wewe utakuwa. Huyu bwana atakuwa.
Ilikuwa wewe ulielewa kwani pale Juma?
Sikuelewa na sikutaka, lakini kwa jinsi nilivyosikia nikasema hii Mchikichini B, hii English ya Mchikichini B. Kwani waandishi la wasomagi Kiingereza eh?
Waandishi tumesoma tuko vizuri.
Waandishi. Sasa amekuwaje yule ndugu yenu kwa dosari? Wa wapi yule?
Nani yule?
Isi kitu kama sababu mic alikuwa nyeupe afu na wekundu.
Kwa hiyo Kiingereza ikawa tabu, lakini wewe unapigana
Lakini hizi ni changamoto sio kwao yeye. Yeye kajitahidi. Kuna wengine pale, kuna bouncer wetu anaitwa Onesmo Mundani alikuwa na kazi tu. Tiffah! Tiffah! Tiffah sasa nini wewe uendelea? Tiffah kambeba mtoto kaondoka. Kwa hiyo si swala la kumcheka, yeye mwenyewe kajitahidi, kathubutu kuongea na mawili matatu, mtoto pia kamjibu, japo mtoto akawa anamshangaa, huyu anaongea nini? Mbona sielewi? Na mjibu nini? Okay, pizza. Basi haya furahi. Lakini lile neno kapata content eh? Watu wamekimbilia YouTube wameona vitu kama hivyo safi.
Bana, unapiga story na Tiffah bana.
Naanzaje sasa? Mambo ya kuzalilika kama mwandishi wa habari nataka. Naanzaje? Wewe ushaona tangu Tiffah amekuja, mimi nishapiga naye naniliu story. Nikae naye kabisa na kucheza naye naogopa. Mtoto mdogo yule anakuzalisha mtu mzima, aka sitaki mimi. Kujipa magharibi ya roho siwezi, vidonda vya tumbo we sitaki mimi.
Kwani mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini before hajaja Bongo? Si mlikuwa mnaongea?
No, Tiffah tulikuwa tunasalimiana tu hi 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 uncle.
Snapchat. Haya yenyewe unaijua.
Jamani, hata uopo sasa umezidi too much. Ko.
Hai hai ndo umemaliza.
Hi Tiffah, how are you? Hi uncle, mzima, how do you feel?
Anajua mzima.
Anajua Kiswahili kidogo, mambo mzima. Mamake sana mfundisha. Sio kwamba hajui kabisa, no, anaongea hata juzi alikuwa anaongea babake Kiswahili pia. Kwa kuna maneno ambayo anadaka daka kidogo.
Bana, kwa mara ya kwanza bana katika pita pita zangu nimelala nini hiyo siku, unajua hiyo siku mimi nilikuwa na vitu vyangu kichwani, lakini baadaye baada ya kuingia duniani, yani Instagram na YouTube, basi nikamkuta Zari yuko mjengoni, yuko safi, alafu yuko na Juma. Sasa akili yangu nikawa najiuliza, Juma baada ya kumwona ile Zari, ilikuwaje?
Kwanza bwana sikwambie mtu. Da.
Yaani kama nimemuona sijui malaika Jibrili huyu hapa ameshuka kwanza, mapigo ya moyo aliipiga akashtuka, alipiga alishtuka. Yule dada ni mzuri. E bwana ni mzuri. Akikupa mkono ana ngozi laini. Zari beautiful, Zari mzuri. Kwa sababu kuna Elizabeth Michael mzuri, kuna Wema Sepetu.
Hawa vijana vijana.
Wema Sepetu mzuri, kuna nani wengi, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper wazuri, ile ukiangalia lazima ushtuke. Unajua raha ya mwanamke muone nje ya makeup, sio kila siku makeup kujikandika majipsam wale usoni. Sio, muangalie asubuhi akiamka ndo unajua huyu ndo mwanamke. Huyu ndo akupeleka nyumbani, huyu akupiga naye tu picha ishie huku mitandaoni. Umeona? Kwa hiyo Zari ni mwanamke kwanza mzuri, mrefu kapanda kidogo, anajua kutembea kwa madaa, ana haiba ya kike, mtoto ana aibu, ana stara zote, mtoto anaongea kwa tashbahi zote. Jamani, mashallah, Mungu naye jamani kashusha vitu
Lakini kabla hajaja Juma, Juma alikuwa anamchamba sana, maana mwanamke kanenepa kakifurusha pipa. Hiyo ilikuwa ni moja.
hizo.
Mwanamke amekuwa mfupi. Juma huyo.
Hizo changamoto tu za kuwafurahisha waja ndugu yangu. Kwa hiyo mimi wasinitabirie. Mimi bwana niko hivi, nikishamaliza dawa zangu za uchizi sitabiriki. Leo nimeamka na hili nitamsifia, kesho nikiamka na lile nikimnanga sikasirike kwa sababu leo namsifia mike ziko hapa. Kesho nikiamka vibaya akinikorofisha nitamchamba. Kwa hiyo anivumilie. Sasa hivi na imani kashanizoea. Swaiba wangu jamani.
Kendrick, kwamba ilikuwa ni Zari kaleta watoto
Zari kaleta watoto. Kaleta watoto na yeye pia akaja kumuona mzazi mwenzie.
kwa Simba.
Yes.
Kwa penzi limerudi.
Lolote inawezekanika, japo mwenyewe hajatangaza. Kwa hiyo swali mrudieni mwenyewe Simba.
Kwani unajua kama kuna vikao vya harusi unavijua Kendrick?
Juma.
Unajua?
Hakuna vikao vya harusi yoyote.
Bwana Mondi.
Hakuna vikao vya harusi yoyote.
Kwa bibi harusi ndo ashaingia.
Mimi hapa nakwambia kwa sasa hivi Diamond bado kuoa. Bado. Bado tunamdai mziki wetu. Unajua akishachanganya mambo ya ndoa, mambo ya nini, mambo. Kwa hiyo sasa hivi akae tu alee watoto na wazazi wenzie, hivyo kama kukubali kuzaa, kulea na kukaa na wazazi wenzie vizuri basi, lakini akishafika kwa miaka 50 bado kijana.
Kuna Zari, kuna Tanasha, kuna Wema, kuna Hamisa na wengine. Sasa Mondi anataka kuoa. Mondi anakuletea wewe sasa Juma, chagua mwanamke mmoja tu ambaye unataka olewe na Mondi, tunamchagua nani?
Mwanamke mmoja ambaye yeye ndio atakuwa sasa chaguo lake, so mimi.
Sasa yeye kakuletea wewe umshauri Juma Lokole. Naomba unishauri, naomba unichagulie mwanamke mmoja tu.
Kwa sababu mimi nitamwambia una uwezo wa kuhudumia mwanamke ipasavyo, basi mimi ningependa umuoe Wema na Zari wote, awe bi mkubwa na bi mdogo. Mimi ndugu yangu, mimi ya kwangu nishamaliza siku nyingi tu.
Umeziona hizo?
Naja kazi kwako, fanya nikupeleke.
Bado
Yeye ashamaliza. Juzi mtoto si alipofika akabadilisha nywele, zile lile wigi lile bwana mkubwa akaposti. Bwana mkubwa huyu, bwana Juma. Huyu ndo mwanamke kuingia na kuingia, kesho kaenda kubadilisha wigi. Sio wale wanawake wanaokaa na nywele mwaka mzima. Dongo la nani sasa lile?
Huyo hapa.
Sijafahamu. Mimi sijapost bwana hivyo. Mimi posti zangu zinajieleza, alafu utakuwa umefollow account nyingine.
Aje.
Sio ya kwangu mimi najieleza.
Yako yako hiyo. Sio umemposti Zari ana nywele nyeupe hivi, si ndio huyu jamaa?
Ile sijazungumzia nywele ya Zari.
Sawa, bana Juma, ni kitu gani ambacho hukipendi tu kwenye maisha ya kawaida? Yani kinakuboa, yani utakagi kitokee, yani utakagi ukiona.
Kufeki maisha. Watu wanaofeki maisha sipendi. Kwa sababu kuna leo na kesho. Una feki leo maisha sawa, tutakupongeza, una nyumba nzuri, una maisha mazuri. End of the day kuna kifo kinakuja kuwaumbua. Tunaenda jamani misibani huko do. Haya, tuyaache tu ndugu yangu. Kwa hiyo hiko ndio kinakwaza. Hakuna kingine, mingine yote changamoto za kawaida.
Kaka, mimi swali moja la mwisho.
Malizia mzee wangu.
Kwani mke sawa.
Jamani saa 10.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.